90 kwanza mechi imeisha. Wao wamekuja na matokeo matatu. Kwanza mechi hii ya leo ina matokeo matatu. Mechi ya leo ni kuondokiwa na kuondoka mtu mangao. Hii leo mtu leo lazima aende akalale. Kwa hiyo mechi hii ya leo nakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Wanakwenda kutokea wapi? Sasa nakumbuka kipindi hicho wao wanaosoma mpaka sasa hivi wanaosoma mpaka hapa tumepishana mara tano. Kama ni mtoto hapo form 1, form 2, form 3, form 4, form 5. Sasa ili uweze kumaliza itakuwa ufike form 6. Sasa mimi natakiwa leo nikamalizie lile darasa lililobaki. Niende chuo nifike form 6.
Mashaka, Simba unamchukulia kama Ken Gold.
Kaka tena Ken Gold ana unafuu. Yaani mtoto Amudi ni timu mbovu, yaani ukizungumzia. Na ndio maana nyinyi mnaposema dabi, kwenye dabi huko tushatoka. Yaani Ken Gold inaposema yuko bora. Angalia kwanza msimu uliopita 2025. Mechi zote za kwangu mimi na yeye zote kaja na nakaja kwa muda mwafaka. Lakini ukiona mpaka timu linakukimbia uwanjani, hiyo lina ushindani kaka. Mimi mtani wangu asema, nikutajie timu zangu ziko mbili. Kuna Azam mfunga madishi pamoja na wale nani wale Tabora. Mechi ya kwanza amenipiga, mechi ya pili nimejirudishia. Huyo ndio mshindani. Lakini mara tano najikung'utia. Kuna dabi hapo.
Mashaka, wanasema wao wana wachezaji bora kama Nabi Kamara.
Kamara shati panzia lile kwanza limecheza na nani? Mechi zote tano katoboka. Kaka.
Nabi Kamara mchezaji mpya wa Simba.
Yupi? Kamati au kama Kamara gani au kamati? Nina Balakonde, nina lile Boy aka Tembo. Wanakwenda kutokea wapi? Kwanza akikumbuka tu lile sheka langu la kimataifa lile limzize. Limekataa ofa kule leo likaamua kubaki Yanga. Leo tano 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 kaka, tano tano inasoma.
Mashaka, tano zinajirudia.
Kaka, kwanza wanaweza kuhimili mikiki mikiki. Kwa sababu mpira wa leo sio kama sio chini ya 120 mimi sijui. Ndio maana nimekwambia mpira wa leo tunakwenda kucheza na kikosi cha mabilioni ya pesa na kikosi cha Sakosi. Sasa utashindanaje na kikundi cha Sakosi? Ndio maana nimekwambia kwanza nimshukuru sana kakaangu Karia kwa kutilia mkazo msimu huu. Anasema timu yoyote sipoleta timu leo inakula bani milioni 200 kama zile za kafu. Unakumbuka imepigwa bani kweli?
Bana Mashaka, tano hizi ulizoziangalia nani anaanza kuingia kama?
Kaka, kuna mtu ambaye kwenye timu yake ya taifa kule kaondoka na jiji akuwa kaonyesha kijiji.
Salisti ni kuwa.
Kaka hatari. Alafu alipokuja hapa juzi mechi ya Bandari, tukaona huyu kwa sababu tumemwalika tusimkande nyingi ili siku nyingine tukimwalika aje. Baba anakwenda kuwashughulikia tena. Alafu hapa nina boy hapa.
Andrew Boy.
Ulimuona Rwanda kule? Ulimuona Rwanda kule? Sasa huku sasa nimemwona kuna kijana anasema anataka kuja kuwauliza kazeeka kama bado. Atakuwa anatoka namba 3 anashambulia misili ya kama striker ila sio Mohamed Hussein, anaitwa Mohamed Salah.
Nani huyo? Mohamed Zimbwe.
Mbona mkochea hasi? Anaitwa Mohamed Salah. Huyo naye ana kisasi. Alafu limzize nakwambia ninataka lisema kwa nini kabaki Yanga yeye wanaumia watoto wa Mudi? Oh, nikiwataja wachezaji wote hao wangapi wawili watatu hao. Hiyo ni dalili tosha kama mtoto Mudi kaka.
Mashaka, mimi natunza risiti baadaye asije akakuhukumu haya.
Nimekwambia baba mtoto Mudi dakika 80 utamkuta kwenye majukwaa na sanuka. Mkiwakimbilia huku utakuta sasa anaanza kumlalamikia Mangungu. Wao kitakuja wanatuogopa. Angala amemrudisha Babla, wamemrudisha Magori. Magori anacheza na mangapi?
Kwa hiyo Mashaka, ile kauli ya kupiga kichwani hivi ndio leo.
Baba, unamwona nyoka anaitwa huyu anagonga kichwani.
Huyu ndio anagonga kichwani huyu.
Huyu anagonga kichwani. Sasa huyu akigonga nani?
Wao wanasema mimilia karanga.
Nimekwambia hivi, hayo makaranga atakuja kutapika. Kwanza wanakula hasara. Karanga bado upande shambani wewe unakula karanga mbichi. Watu ambao watoto wa Mode. Ukimwona mtu anaongea sana, unajua ana dalili zote za kufa. Kwanza wenyewe angalau wanapokuja uwanjani kama anasukumwa. Niwaambie mashabiki wa Yanga waje waje waje. Tuje tuoe mwali wetu tusepe naye. Wao walikuwa kwenye kitchen party. Leo sisi tunachora ile chef. Kwa leo waje mashabiki wa Yanga kushirikiana kumvisha mwali wetu jamani.
Kocha Fadlu anasema
Mdomo ni yule. Tena yule anaweza nikasema akiendelea kuchonga hivyo hivyo mpaka saa 1 mtamkuta anaondoka na kimbinyiko Mbezi kule kwao. Leo nakwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mode. Anakwenda kutokea yule Christmas tulinaye yule. Na sasa mechi ya leo.
Kwa hiyo safari ya Fadlu huenda ikawa ni leo.
Leo na ukisikia akali wa kufukuzisha makocha ni sisi. Kwa leo mpaka saa 1 utamkuta Fadlu anapanda kimbinyiko anaondoka kwao. Fadlu anakwenda kutokea wapi? Mpira wa kisasa lete wanaume lete wavulana. Mpira wa kisasa tanguliza mpira mguu chini afu mdomo ufuate. Wana tanguliza mdomo, mdomo ndio unaocheza. Sasa subiri saa 11 mpaka saa 1 utaona nani atakuwa anatamba hapa. Nitakuwa napepea kama kumbikumbi nishamdunda tano mimi.
Bana Mashaka. Kwa hiyo kombe la kwanza kabatini leo Jangwani.
Kaka, mpaka tunafunga nani ya juzi kwenye kombe la wapi la Rwanda, kombe la saba. Yote ya saba tumewafungia kabatini. Sasa leo tunakwenda kuanza na ngao ya jamii. Bingwa mtetezi na naendelea kuliweka kabatini. Anakwenda kuchukua kwenye mikono ya nani?
Ongea na mashabiki wa Yanga Mashaka.
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga waje kwa wingi kweli kweli. Benjamin Mkapa kumependeza, njoo tujiolee mwali wetu na tusepe naye na tujiwinde na mechi za kimataifa. Mechi hii imeshaisha, wao wenyewe wanajua, sema wao ni jeuri tu kubishabisha, lakini kiuhalisia mechi imeshaisha. Kwanza kwenye utani tushatokaga, tunapokuja nakuja kutana na kikonde wetu mwembe wa wani, pombe ya ngomani anajichotea. Waje kwa wingi, tuje tumnyoe. Yaani sasa leo tumtekenye mbavu za kushoto za kulia, ama tumgonge na hii snake kichwa.
Alikamati naye tunatamba naye. Simba kuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala, Yanga kuna nyundo. Nyundo ndio ndio bomoa kibanda.
Na leo ndo mnapiga
Pale pale kwenye kitovu. Wallahi Mzize hawabaki salama. Mzize alivyotangaza kuondoka walifurahi. Baada ya kusikia injinia kabaki, yakaishiwa pawa. Pawa yameishiwa pawa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongea ukweli. Jezi zao ni nzuri. Yanga Day imependeza Mbosso, lakini je, wamefurahi? Ufurahi wa hivyo ni sawasawa unakula ukoko. Kuleni pilau yenyewe, wana makombe haya, wana kikombe hata cha chochote kile, na wanyang'anya ngoo ya hisani. Yaani nakwambia hivi, tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itapigia simu. Jamani, hao watu mnanyanya kubali kujifunga Nakwambia itaingilia kati mpaka serikali.
wanaingilia kati.
Simba atanyanyaswa na atazidi kunyanyaswa. Na sisi Yanga hatuna shida na Simba, shida yetu ni kuona upiramidi tunamnyang'anya ule ushie kombe lile. Na ndugu waandishi wa habari, narudieni tena, washabiki wa Yanga wote, wa Yanga naweka pembeni, washabiki wa Simba wote Tanzania, mnaonisikia kwenye vyombo vya habari vinavyoburudisha viko vingi. So mpaka Simba muiache kwanza miaka 5. Mbona Bongo Flava ina raza, taarabu zina raza, kuna nyimbo za Kiruga. Nyendeni mkasikizeni nyimbo za Bongo Flava, sikizeni domo la Diamond lile linavyoimba. Yeah, be. Msikileni furaha, achana na Simba kwa muda. Watoto wadogo kuna Kirikuu Karaba, angalieni Kirikuu wafurahishe. Simba iwe najipanga. Simba ni mbovu, itawaumiza. Mishangazi yote, mishangazi mnaoipenda Simba, achanani na Simba, kasikizeni gita za Mzee Yusufu ziwafurahishe mpaka Simba isimame, sio leo wala kesho. Tutaifunga Simba, tutaifunga Simba mpaka sisi wana Yanga tutagombana wao kwa wao, tutaona wake zetu Simba watakufa, ndugu zetu Simba watakufa, tutasema injinia kubali kufungwa, injinia atakataa, tutapigana wao kwa wao, tutawabomoa.
Vita inaweza katokea.
Narudia tena, naiona vita mbele kubwa ya Yanga, sisi kwa sisi tunapigana ngumi, tutapigana. JSM atapigana na injinia, injinia na JSM atakuwa injinia atakuwa anasema Simba wepo, JSM ndugu zetu watakufa. Sisi mpaka Simba itataka yenyewe tufunge ndio ipate raza. Yaani hii Simba ni bado kikosi cha Simba cha bilioni 7 hawezi kulinganisha na cha bilioni 100. Injinia na roho mbaya, injinia sio mtu mzuri.
Ngoja maliza.
Kinani lakini injinia yuko sawa.
Njoo mke wangu.
Na naweka hadi.
Unaweka hadi.
Na naweka hadi. Tulia. William wa Simba yuko wapi? Nyamonge supporter mdhamini wa Lemambo anoni mdhamini yuko wapi? Narudieni tena. Natuliza sasa, ngoja nizime na data nirudishe akili kwanza. Nilikuwa nimetoa akili. Haya. Kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa na Makoro, timu mdogo. Naomba shabiki wa Simba nunue Super Glue mbili. Super Glue mbili tu. Alafu wachukue Super Glue moja waichomoe, waichomeke kwenye pua, waiminye kwenye tundu la pua. Waminye ya kwanza, wachukue ya pili, wachomeke huku. Waminye. Alafu ili sidondoke wazipe kwanza mapua. Wachukue na pua yangu waibane, waibane ile Super Glue ikamate kwenye matundu ya pua. Kitachokuja hapo ni kifo, lazima nitakufa. Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani na usalama Dar es Salaam kwenye ligi. Vibaka majambaza hakuna, masheri kila kitu kina usalama. Jumanne Muliro mmoja sasa na makomando milioni 10 ya Kimarekani. Akisikia hiyo taarifa baba yetu Jumanne Muliro, hilo swala asiingilie tena, sifia. Zikeni huyo mtu, mambo ya mipira sasa tuingilie serikali.
Kwa serikali wasiingilie.
Serikali asiingilie ya Mheshimiwa Rais inayotuletea amani.
Mashabiki wa Simba wanakusikia.
Na hii hadi itekelezwe. Na ina imani Simba anawekwa Mwarabu mweusi. Leo nakufa.
Mwarabu wote unamsikia?
Anaitwa Nyamonge, Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu. Kaninunulia cheni milioni 3. Hii saa 500,000. Kanipa milioni 30 za kura kwa ajili ya Yanga kunipa, ni shabiki wa Yanga kindaki. Yaani yule anapenda Yanga kuliko hata baba yake mzazi aliyemzaa Nyamonge. Nyamonge. Juzi alifiwa na ndugu yake Nyamonge. Akasema mimi si mziki ndugu yangu, twende Yanga Day. Nyamonge kafa kaoza kwa Yanga Day. Yeye anadhamini virevu na vipofu. Ndio anaonipa maisha mimi, Karimandonga mtu kazi, Suzi Bale, wale mastaa wote. Ukishakuwa star.
Nitakuja kuitekeleza. Sisi leo hii tunakuja uwanjani, tumechoka kufungwa miaka nani hii mara 5 mfululizo. Kwa hiyo ikija kutufungwa leo itakuwa ni mara 6 mfululizo.